Crazy Rocket now available on PMBet.
Ilikuwa bambam, ilikuwa tamu sana, ilikuwa nzuri. Tumeenjoy adventure kubwa, watu wamefurahia safari. Zimekuwa siku moja na nusu yenye bashasha ndani yake. Of course, na haya ndiyo maisha yetu watu wa Simba Sports Club.
Uliandika ratiba yako, umetimiza ikiwepo kula kuku.
Kila kitu kimekwenda sawa. Tumetimiza kila kitu ambacho tulikipanga na kila kitu kimekwenda sawa. Na sasa imebaki kazi moja tu. Shafika Ndola, twende tukamnyoe mtu wetu.
Umeuona uwanja wa Levy Mwanawasa?
Nipita kwa nje. Kwa hiyo tutaingia kwa ndani baadaye tukaangalie ndani kuna nini.
Hapa ndipo ambapo timu imefikia hapa semaji, na wewe ndo kwanza umewasili hapa kwa kuangalia mazingira. Unaona kabisa Power Dynamos anakwenda kuchinjwa.
Bila shaka hakuna namna yoyote ambayo Power Dynamos anaweza akapona. Tumejiandaa, tumejidhatiti kuona kwamba tunapata ushindi. Na kitu pekee ambacho kimetuleta hapa Ndola Zambia ni ushindi tu, na inshallah tutaupata.
Semaji, umesafiri na mashabiki, pengine tuambie vibe yao mpaka hivi sasa, lakini una lipi la kuambia mashabiki hao ambao wametoka Dar es Salaam?
Kwanza niwapongeze na niwape pole. Imekuwa ni safari ndefu, kilomita nyingi, lakini wamefanya yote hiyo kwa sababu ya mapenzi na timu yao, kwa sababu wanaipenda Simba yao, ndio maana wameamua kuifuata. Kwa hiyo tumefika salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ilichobaki ni kimoja tu, kwenda kumnyoa Power Dynamos kesho.
Semaji, wengi walikuwa wanatamani kumuona Aubin Kramo, lakini katika wale wachezaji ambao wamekuja huku yeye hayupo. Kila mmoja anazungumza la kwake, wengine wanasema anaumwa, wengine wanazungumza hivi. Tuambie kupitia wewe ambaye ndio msemaji wa timu.
Ya, ni kweli aliumia Aubin Kramo katika mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya Ngome FC. Sasa tunasubiri majibu rasmi ili tuweze kujua atakaa nje kwa muda gani. Ndio maana ameshindwa kusafiri na timu kuja huku Zambia.
Vipi kuhusiana na Inonga ambaye alikuwa kwenye majukumu yake ya timu ya taifa, je, atakuwa kwenye kikosi cha klabu ya Simba kwenye mechi hii dhidi ya Power Dynamos?
Inonga amejiunga na timu tangu juzi na jana amesafiri na timu, yuko hapa Angola.
Ratiba ya leo labda ikoje?
Sasa hivi vijana wanapumzika na baadaye ya majira ya saa 9 ya huku sawa na saa 10 wa kule nyumbani, timu itaenda kufanya mazoezi katika uwanja wa Levy Mwanawasa, na baada hapo tutakuwa tayari kwa ajili ya kesho.
Bila shaka kuna surprise yoyote ambayo umewaandalia wana Simba lakini pia wana Ndola Zambia kwa ujumla?
Ni balaa kubwa tu. Alafu bahati nzuri timu inapokaa na uwanjani sio mbali. Kwa hiyo sisi tutatoka hapa uwanjani, mashabiki wote wa Simba na Kigoma chetu hadi kuingia uwanjani Levy Mwanawasa, na baada ya mechi tumeondoka na ushindi wetu, tutatoka uwanjani hapo tunakuja mpaka hapa kwa vibe.
Tarajia kuona ile balaa ambayo ulisema mnakuja kuleta fujo kweli kweli, vurugu.
Balaa kubwa zaidi kwa sababu kuna mchanganyiko wa watu kutoka mataifa mbalimbali. Kuna mashabiki wa Simba kutoka Afrika Kusini wanaitwa Wekundu wa Johannesburg wamekuja hapa, tutakuwa nao, lakini kuna mashabiki wa Simba kutoka Lusaka, kutoka Kitwe na kutoka Ndola na wenyewe wamekuja hapa. Alafu kuna sisi ambao tumetoka mjini Dar es Salaam na Mbeya pamoja na Tunduma tumekuja hapa. Kwa hiyo kutakuwa na mchanganyiko wa watu wengi ambao wanakwenda kuizamisha Ndola.
Semaji, kuna mechi mbili Jumamosi, yenu na ya mtani. Unahakikisha kwamba hii ndio inakwenda kuwa mechi inayoteka Tanzania na Afrika kwa ujumla, kwa sababu mnasema nyie ndio wakubwa haya mashindano.
Sijakuelewa?
Mechi ni mbili Jumamosi, nyie na mtani wenu, lakini nyie mko hapa, wao wako Randa. Vipi kuhusiana na upande wenu, kwa sababu mnasema nyie ndio wa hizi mechi za kimataifa? Tueleze, mnakwenda kuiteka Tanzania na Afrika kwenye michuano hii?
Hasa sehemu ambayo Simba Sports anacheza, maana yake jicho la Afrika nzima linaelekea huko. Watu wa CAF wanataka kumuona kijana wa Super League anafanya nini. Vile vile timu nyingine kubwa wanataka kuangalia, je, Simba ataingia hatua makundi na wenyewe waanze kuhaha huko. Kwa hiyo hii ndio mechi ambayo watu wana interest nayo Afrika nzima.
Bila shaka wachezaji wote wako maridadi. Kibega hicho.
Ananichelewesha.
Ndio unataka kualiamsha na pale? Wachezaji wote wako sawa sawa semaji.
Wote namshukuru Mwenyezi Mungu, wako salama, wako vizuri na wako tayari kwa ajili ya kesho.
Asante na kila la heri semaji.
Umeenjoy safari?
Nimeenjoy sana. Faida hana baya.
Umenikimbia lakini.
Wewe ndio umenikimbia, afu umekula kuku peke yako.
Wamepanda gari letu lile, wamepanda hilo gari la nini?
Lakini nimeenjoy.
Umeenjoy nini?
Vigoma ndani humo, shughuli zilizokuwa zinaendelea humo.
Hivi.
Kwa moto.
Moto sana.
Ndo sisi hao Simba Sports.
Ah, ndo mambo yenu.
Watu wa kazi. Sisi haya ndo maisha yetu. Simba Sports.
Ile laptop yako ulikuwa unaangalia movie za mapenzi ndio iko humo?
Nimba Kabiligado.
Amerika na flash.
Kila kitu.
Hongera semaje?
Hiyo goma hata kama hapo kwao.
Unafanyaje?
Hata kama wapo kwao.
Sasa mbona unaimba kidogo kidogo?
Hata kama wapo kwao. Fuatilia huko wewe.